Wa bodaboda kukutwa ameuawa kwa kukatwa na kitu chenye makali kichwani. Huyu aliyeuawa anaitwa Kasiano Godfrey Light, ana miaka 36, mkazi wa hapa manispaa ya Sumbawanga. Alikuwa akijishughulisha na huduma ya usafiri kwa maana ya bodaboda. Tukio hili lilitokea Februari 24, 2024, ilikuwa ni usiku majira ya saa 5:30 hivi. Ni hapa hapa manispaa ya Sumbawanga. Waliotenda tukio hilo inadaiwa walikuwa ni abiria wake, kwani huyu bwana alikuwa ni mwendesha bodaboda, kwa kama amewachukua abiria wawili usiku ule, basi ndio akawa amemtokea hayo. Na katika tukio hilo alipora pikipiki yake yenye namba za usajili MC 173 DEL aina ya King Lion. Kwa hiyo uchunguzi tunaendelea kufuatilia ili tuweze kuwakamata hao waliotenda kosa hilo. Kuhusiana na ila mauaji ya huyu bodaboda, kama nilivyowaambia, alikuwa amepakia watu wawili, taarifa zinavyosema usiku ule. Ni wasihi hao wanaofanya hii biashara tuangalie na nyakati, kama ni usiku chukue tahadhari, lakini mambo haya ya kupakia mshikaki na yenyewe ni tabu. Usiku umepakia mshikaki, kwanza ni kosa kisheria, lakini vile vile ni hatari kwako, kwa sababu watu wawili wakiamua kugeuka, basi hata kujisaidia inakuwa ni shida.